Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Basi nawasalimu tena katika jina la Yesu. Ni wakati mzuri kabisa kia neno la Mungu. Neno la Mungu ndicho chakula cha roho zetu. Haleluya.
Amen.
Ili mtu aweze kukulia wokovu lazima akubali kula neno la nani? La Mungu. Hakuna jinsi ambavyo mtu anaweza kaukulia wokovu kama hayuko tayari kujifunza neno la Mungu. Kama hauko tayari kujifunza neno la Mungu utadumaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili roho zetu zisidumae, lazima tuzilishe neno la nani? La Mungu. Kama vile miili yetu ambayo tunaweza tukailisha chakula, hivyo hivyo na roho zetu zinahitaji kula ili tuendelee kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kama uko mahali hapa unaandika kichwa cha somo la leo, unaweza ukaandika kichwa cha somo kinachosema ya kwamba liondoe jiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo la leo kinasema ya kwamba liondoe nini?
Jiwe.
Jiwe. Kwa kama unaandika, unaweza kuandika kichwa cha somo hicho ambacho tumekipata katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 11 mstari wa 39. Yohana sura ya 11 na mstari ule wa 39. Neno la Mungu linasema, Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba kichwa cha somo kinasema liondoeni jiwe. Tumeona ya kwamba somo hili ambalo Yesu alilisema katika kitabu kile cha Yohana sura ya 11 mstari wa 39 lilikuwa linamzungumzia mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Biblia yangu inasema ya kwamba Lazaro alikuwa amekufa, na baada ya kufa alikuwa amekwisha kukaa kaburini kwa muda wa siku ngapi? 4. Haleluya. Alipokuwa amekaa kaburini kwa muda wa siku 4, ile siku ya 4 Yesu anakwenda pale kaburini kwa ajili ya kumfufua. Na alipofika pale kaburini, cha kwanza alichokumbana nacho kwenye malango ya kaburi lile lilikuwa ni jiwe limewekwa wapi? Malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini jiwe liliwekwa mlangoni? Jiwe linapokuwa malangoni, maana yake linazuia mtu awaye yoyote asije kwa ajili ya kufanyeje? Kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jiwe linapokuwa mbele yako linakuzuia wewe mwenyewe binafsi usiweze kupiga nini? Hatua. Kwa jiwe lilikuwa limesimama kama kizuizi kwenye maisha ya nani? Ya Lazaro. Kwa jiwe linapokuwa pia kwenye maisha ya mwanadamu awaye yoyote yule linasimama kama nini? Kizuizi. Linazuia mtu asiweze kuja kwa ajili ya kukusaidia, lakini pia linaweza kukuzuia wewe mwenyewe binafsi usiweze kupiga nini? Hatua. Ndiyo maana Yesu wakati amefika pale kwenye kaburi la Lazaro, cha kwanza alichokifanya ili aweze kumsaidia akasema, jamani, naomba mliondoe nini? Jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunatazama wale wakina Mariamu Magdalena wakati wanakwenda kwenye kaburi la Yesu, wakati wanakaribia kwenye kaburi la Yesu ili waweze kwenda kumpaka mafuta, walipokuwa wanawaza akilini mwao pale wakiwa pale njiani, walichojiuliza cha kwanza walijiuliza, tutakapofika pale kaburini ni nani atakayetusaidia kuliondoa nini? Jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili uweze kupokea msaada wa namna yoyote kwanza katika maisha yako, ni lazima kizuizi ambacho kinawazuia watu kuja kukusaidia uwe umekiondoa. Na kizuizi hicho Biblia imekiita kwamba ni nini? Ni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa jiwe linaweza kuwa ni nini kwenye maisha ya mwanadamu? Jiwe linaweza kuwa ni dhambi. Haleluya. Jiwe linaweza kuwa ni moyo wa kutokusamehe.
Jiwe linaweza kuwa moyo wa kiburi, lakini pia jiwe linaweza kuwa moyo wa kutokuwa na uaminifu. Mtu asipokuwa na moyo wa uaminifu, hilo linaweza kuwa ni jiwe pia kwenye maisha yake. Jiwe linaweza kuwa ni roho ya kukosa imani. Mtu akikosa imani linaweza kuwa ni jiwe pia kwenye maisha yake. Lakini pia jiwe linaweza kuwa matumizi mabaya ya kinywa. Jinsi gani unatumia mdomo wako kwa ajili ya kumtukuza nani? Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Dhambi. Dhambi ikimkumbatia mwanadamu awaye yeyote yule, inaweza kafanyika jiwe la kuzuia mtu yule asifanikiwe. Kwa sababu Biblia yangu inaniambia ya kwamba dhambi cha kwanza inachokifanya ni kumfarakanisha mwanadamu na nani? Na Mungu. Ndiyo maana tunaona ya kwamba Shetani alipoona Mungu na Adamu na mwanadamu wanapendana, alichokifanya ili kuwafarakanisha, aliingiza dhambi. Shetani alichokifanya kumfarakanisha Mungu na Adamu yule wa kwanza ilikuwa ni kuingiza dhambi ndani yao. Na dhambi ilipoingia ndani yao ikamfarakanisha Mungu na nani? Na Adamu. Mungu akaamua kuwafukuza Adamu na Eva kwenye bustani kwa sababu walichokifanya ilikuwa ni nini? Dhambi. Kwa hiyo dhambi inamfarakanisha Mungu na nani? Na mwanadamu. Kwa hiyo dhambi inaweza kuwa ni jiwe katika maisha yako kwa sababu inakutenga wewe na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia Biblia inasema ya kwamba maombi ya mtu yeyote ambaye ni mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunakuja mahali hapa mbele za Mungu. Ni kweli tuna shida na Mungu anatuona ya kwamba tunapitia shida na mateso makubwa, lakini kadiri tunavyoomba Mungu anasikia kana kwamba tunampigia kelele. Kwa nini anasikia kwamba tunampigia kelele? Kwa sababu kuna namna ambavyo mioyo yetu iko mbali na yeye. Kuna namna ambavyo dhambi imetufarakanisha na nani? Na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naweza ukaniuliza na vitoa wapi hivyo? Ukitazama kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ile ya 28 mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13. Biblia yangu inaniambia ya kwamba afichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali yeye anayeweza kuziungama na kuziacha kabisa ndiye anayeweza kupata nini? Rehema. Haleluya. Kwa ili mwanadamu aweze kupata mafanikio katika maisha yake ni lazima aweze kujitenga na dhambi. Haleluya. Kwa mwanadamu anaweza kuwa anapitia mateso, lakini chanzo kikubwa ikawa ni nini? Ni dhambi. Dhambi. Dhambi inaweza ikamshikilia mtu akajikuta ya kwamba anapitia kwenye changamoto, na katika changamoto hiyo aliyo nayo hakuna mtu anayeweza kumtoa kwa sababu imesimama mbele kama kizuizi. Shetani anapokwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuwashtaki wanadamu, anachokwenda kupeleka ripoti ni dhambi ambayo mtu ameikumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wanaposimama kwa ajili ya kukuombea, shetani naye anasimama anasema hapana, huyu kwa sababu